Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena mamlaka ya dawa na vifaa tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii. Lengo la vipindi hivi ni kukujuza, kukuelimisha, lakini pia kukuhabarisha mambo kadhaa ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya yenye jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi kwa lengo la kulinda afya yako, lengo la kulinda afya ya Mtanzania. Hivyo basi TMDA katika jukumu zima la kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa hizo bidhaa linahakikisha kwamba mwananchi unapata taarifa, lakini kupitia taarifa hizo sisi ambao tunatoa elimu kwa jamii tunahakikisha kwamba tunakukumbusha mambo ya msingi kabisa ambayo unapaswa kutekeleza. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, katika studio huwa tunakuletea mada ambayo kwa pamoja tunaenda nayo ili wewe pia mwisho wa siku uweze kujua TMDA imefanya nini, lakini pia na wewe ujue wajibu wako ni nini. Kumbuka tunazungumzia masuala mazima ya kulinda afya ya jamii. Jukumu la kulinda afya ya jamii ni jukumu langu, jukumu lako na sisi wote ambao tuko katika nchi ya Tanzania. Hivi karibuni TMDA ilikutana na wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa, lakini pia wanatuelimisha kuhusu masuala ya kulinda afya ya jamii. Wadau hawa si wengine, ni wahariri pamoja na waandishi wa habari. Na kwa kuanzia tulienda katika kanda ya kati ambapo tulikutana na waandishi pamoja na wahariri wa habari katika mikoa ya Dodoma, Iringa pamoja na Singida. Na kukaribisha uungane nami ili tuone ni nini ambacho wenzetu walijifunza au ni nini wenzetu ambacho walikipata katika mkutano huu muhimu wa wadau, ili kwa pamoja tuweze kujua nini tunawajibika katika swala zima la kulinda afya ya jamii. Endelea kuwa nami.
Afya bora kwanza na TMDA. Taifa liimarike, tiba nzuri tusikose, madawa yanathibitishwa kabla kutufikia wananchi wote.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kutufungulia kikao kazi chetu hiki. Kikao kazi hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tukikifanya kila mwaka kwa lengo la kuwaita manguli au wataalamu wa sekta ya habari kutusaidia katika kuelimisha jamii yetu ya Kitanzania kwenye masuala ambayo mamlaka yetu inafanya. Kwa hiyo niwashukuru pia wahariri wa vyombo vyote vya habari wa ukanda huu kwa kuweza kufika na kuwa nasi siku ya leo. Tutatumia siku ya leo kuzungumza na nyinyi na kujibu maswali mengi mbalimbali ambayo yanajitokeza katika masuala mazima ya kazi na majukumu ambayo tumepewa kisheria. Kama taasisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanikiwa kuweka mifumo ambayo imekuwa ikifanya kazi vizuri. Ni kati ya taasisi ambayo imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Tulikuwa taasisi ya kwanza barani Afrika kwa maana ya kuweka mifumo ya udhibiti wa dawa baada ya kuhakikiwa na WHO, na imetupa sifa. Vile vile pia sisi ni ISO certified institution ambapo pia mifumo yetu inahakikiwa kila mwaka, tunafanyiwa kaguzi kuona namna ambavyo tunatoa huduma kwa wateja wetu, na hili limetuongezea sifa kama nchi, kama taasisi, na tunafanya kazi yetu kwa kweli kwa kufuata mifumo ambayo imewekwa, kwa kufuata SOPs na process mbalimbali ambazo pia tutashare na wenzetu hapa kama wataalamu wa sekta ya habari ili kuweza kuendelea kuelimisha umma yale tunayoyafanya na wananchi kuweza kuelewa zaidi majukumu ya TMDA, na hasa kuzingatia mwananchi anatakiwa pia kujilinda dhidi ya madhara ambayo anaweza akayapata kwa sababu ya bidhaa ambazo tunazidhibiti kwa kuwa zina athari ya moja kwa moja kwenye miili yetu. Tuna maabara pia ndani ya TMDA ambayo nayo imethibitishwa na WHO, vile vile ni ISO certified. Maabara hii pia Sasa hivi sana kuweza kufanya chunguzi mbalimbali kwa ajili ya sampuli ambazo tunaletewa ili kuweza kutoa majibu ya kiuchunguzi na hivyo kusaidia katika kufanya maamuzi mbalimbali. Tutawasilisha pia kwenye mada ambazo tumeandaa hapa leo. Kwa hiyo niseme tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi, tunafahamu sekta ya habari ni muhimu na kazi yetu ni kulinda afya ya jamii, na jamii inatakiwa uifikie. Tulikuwa tutafute kila mbinu na namna ya kuweza kuwafikia wananchi. Wengi bado elimu yao ipo chini, wengi bado hawana ufahamu sana kwenye masuala ya matumizi sahihi ya bidhaa kwa mfano tunazozidhibiti. Kwa tumekuwa tukiamini pia kwamba waandishi wa habari na wahariri ni nguzo kubwa sana, kwa maana kwa kutumia vyombo vyao inatusaidia kuweza kufikisha ujumbe, kuweza kuelimisha watu juu ya matumizi sahihi ya bidhaa ambazo tunadhibiti, kufahamu masuala ya madhara ya dawa, kwamba dawa zinaweza zikaleta madhara na kwamba madhara hayo yanahitaji kuripotiwa TMDA ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa taratibu ambazo tumeziweka. Kwa tumekuwa tukifanya mazoezi haya, na mwaka jana tulikuwa Dar es Salaam, tumeshafanya kanda zote almost tuseme, na huwa tunazunguka kila kanda ili kuweza kuunganisha na kuwavuta karibu wahariri na waandishi wa habari ili kuweza kuwafahamisha yale ambayo tunayafanya. Na tumekuwa pia tukitoa tuzo hasa kwa waandishi ambao wamekuwa wakichapisha masuala yetu kwenye vyombo vyao vya habari kupitia majarida mbalimbali ambao wanayaandaa, na imekuwa chachu kwa kweli kwao kuweza kufanya zaidi. Sisi inatusaidia kuelimisha jamii, kuifahamu taasisi, lakini kubwa zaidi ni lile lengo pana la kuweza kulinda afya ya jamii ili watu wetu wasidhurike dhidi ya madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kwa sababu tu ya kutumia bidhaa ambazo tunazidhibiti. Kwa mimi nikushukuru kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi, na nikukaribishe tu baada ya kusema maneno hayo, nikukaribishe sasa uweze kuongea na hadhara hii na kisha kuweza
Mkurugenzi Mkuu wa TMDA Daktari Adam Fimbo, Mganga Mkuu wa Mkoa, wakurugenzi wa TMDA, wahariri wa vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa pongezi kwa washiriki wote kwa kupata fursa muhimu ya kushiriki kikao hiki ambapo naamini kupitia kikao hiki mtajifunza masuala muhimu yanayohusu usalama, ubora na ufanisi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Ndugu washiriki, serikali inaendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufikia matarajio ya jamii katika sekta ya afya. Miongoni mwa mikakati ni pamoja na vikao kazi kama hivi vya kujadili mikakati mbalimbali ya kulinda afya za wananchi. Ndugu washiriki, TMDA tangu kuanzishwa kwake takribani miaka 21 sasa imekuwa ikishirikiana na wananchi na wadau katika shughuli za udhibiti na ubora, usalama na ufanisi wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi nchini ili kulinda afya za jamii. Tofauti na bidhaa nyingine, dawa na vifaa tiba ni bidhaa nyeti na zenye madhara makubwa ya kiafya. Ikiwa hazikudhibitiwa ipasavyo, yanaweza kusababisha ulemavu, kupoteza maisha na hivyo kudhoofisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo, bidhaa hizo zinahitaji kudhibitiwa kwa utaratibu wa namna ya pekee. Lengo ilikuwa ni kuzuia madhara kwa watumiaji. Katika kufikia lengo hilo, bidhaa hizi zinahitaji kuhakikiwa usalama wake, ubora na ufanisi kabla ya kuruhusiwa kutumika, kazi ambayo inasimamiwa vyema na TMDA. Ndugu washiriki, baadhi ya majukumu ya msingi ya taasisi hii katika kuhakikisha afya ya wananchi inalindwa ni kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa bidhaa zilizo katika soko ni salama na zenye ubora wa hali ya juu. Kufuatia changamoto mtakazoziainisha, mtaweka mikakati ya pamoja ya kuimarisha udhibiti wake pamoja na udhibiti wa matangazo ya bidhaa husika ili wananchi wapate taarifa sahihi kuweza kufanya uchaguzi wa bidhaa zenye usalama na ubora kwa afya zao.
Baada ya kusema hayo machache, napenda sasa kutamka kwamba kikao kazi cha wahariri na waandishi wa habari kutoka mikoa hiyo niliyoitaja kuhusu utekelezaji wa sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219 kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Afya bora kwanza na TMDA.
Sheria iliyoanzisha TMDA ni sheria ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba sura namba 219. Awali tulikuwa TFDA kama mkurugenzi mkuu alivyoongelea, lakini ilivyofika mwaka 2019 kulitokea mabadiliko ya sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya fedha namba 8 mwaka 2019, ambapo majukumu ya chakula na vipodozi yalihamishiwa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Na lengo la kuanzishwa kwa TMDA tukabakiwa na dawa, vifaa tiba na vitenganishi. Lengo kubwa la serikali ilikuwa ni kudhibiti bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi ili kulinda afya ya jamii.
Kifupi, muundo wa TMDA, kuna mkurugenzi mkuu yuko juu ambaye mkurugenzi mkuu huwa anaripoti kwa katibu mkuu Wizara ya Afya, na huwa kuna bodi ya ushauri ambayo inamshauri waziri kuhusiana na masuala ya kimkakati ya TMDA. Lakini masuala ya day to day activities yako chini ya mkurugenzi mkuu ambaye ndio afisa masuuli, Kiswahili wanaita CEO au mtendaji mkuu. Chini ya mkurugenzi mkuu kuna kurugenzi nne. Kuna kurugenzi ya udhibiti wa dawa na vipukusi kwa maana Directorate of Medical Product Control. Mkurugenzi yuko hapa atakuja kutoa mada yake. Kuna kurugenzi ya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi kwa maana Directorate of Medical Devices and Diagnostics. Mkurugenzi yuko Bikisa pale, naye ana mada ya kutoa, utamuona. Kuna kurugenzi ya huduma za maabara yuko kaimu mkurugenzi Catherine Luanda, naye atatoa mada. Na kurugenzi ya uendeshaji huduma ambayo ni Business Support Directorate ambayo iko chini ya usimamizi wa kwangu kwa sasa hivi. Vile vile kuna vitengo viko saba ambavyo viko moja kwa moja chini ya mkurugenzi mkuu. Kuna kitengo cha huduma za sheria, ametoka mwanasheria mshauri kutoa mada. Kuna kitengo cha ukaguzi wa ndani kwa internal auditing, uhasibu na fedha, ununuzi na ugavi kwa maana procurement and logistics kwa ujumla, kurugenzi ya kitengo cha tehama na takwimu, kuna kitengo cha mifumo ya usimamizi wa vihatarishi, mifumo na usimamizi wa vihatarishi. Sisi tuna kitengo ambacho kinasimamia masuala mazima ya usimamizi wa mifumo ambayo inatusaidia kuweza, mkurugenzi mkuu alikuwa amesema kwamba tumepata ISO certification na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna standalone unit ambayo inaongozwa na manager inasimamia masuala hayo. Alafu kuna kitengo cha elimu kwa umma na huduma kwa wateja ambayo ndio mwenyeji wa kazi yetu ya leo, Gaudensi, ambaye ndio manager. Vile vile kuna ofisi nane za kanda. Kuna ofisi ya kanda ya mashariki, kanda ya kaskazini. Naomba hii niende kwenye slide inayofuata, ina summarize vizuri mpangilio wa hizo ofisi. Kwa hiyo ofisi ziko nane na kila ofisi inahudumia mikoa kati ya mitatu mpaka minne. Na sasa hivi tuko kwenye kanda ya kati, kwa maana ya ofisi iko Dodoma, lakini inahudumia mikoa ya Iringa ambapo tupo, Dodoma yenyewe, Singida pamoja na Morogoro. Na niseme hili ni jengo la ofisi ya makao makuu, hii liko Dodoma. Sasa hivi makao makuu yako Dodoma, tuko hii ni plot namba 56 1 Kisasa E, tunakaribiana kabisa na Martin Luther. Kuna shule ya kimataifa inaitwa Martin Luther pale pamoja na National Archive. Kwa hiyo sasa hivi kumeshaanza kuwa mjini, tunawakaribisha sana waheshimiwa.
Naomba nianze kwa kusema kwamba TMDA kama ambavyo wote tunatambua imekuwa siku zote ina dhamira ya dhati kabisa katika kukuza mawasiliano na kuelimisha jamii. Na hii imekuja kutokana na sheria kwanza yenyewe inaitaka TMDA ifanye hivyo. Katika sheria inaitaka TMDA itoe taarifa sahihi kwa wananchi ili wao waweze kufanya maamuzi sahihi wakati wanatumia hizi bidhaa. Na TMDA pia imekuwa kwa kuangalia hilo sasa umuhimu wake, imeanzisha kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma. Na namshukuru kaka Kibanda hapa amesema kwamba ananifahamu. Tumekuwa pia tukikutana katika maeneo mbalimbali katika kazi hizi za uelimishaji jamii. Lakini pia ndani ya TMDA tuna mkakati wa mawasiliano na utoaji elimu. Katika huu mkakati sisi tuna mambo mengi ambayo tumeainisha. Hapa tunavyokutana ni moja ya jukumu au ni moja ya kazi ambayo tumeainisha katika ule mkakati.
Tunaishukuru management ya TMDA inatambua umuhimu huo, na ndio maana kila mwaka inatenga fedha, tunakutana japo kwa uchache. Labda pia katika maazimio ya kikao cha leo tutamwomba mkurugenzi aweze kuongeza fungu ili tuwe tunakutana na waandishi wengi zaidi. Na kwa mfano mwaka 2023 tumeweza kushirikiana na idadi kubwa ya vyombo vya habari mbalimbali, na kwa vile ambavyo tumeweza kuvicount zile kazi ambazo zimeweza kutoka, tumeweza kuona tumekuwa na taarifa 605, sio chache hizo, ni nyingi sana katika vyombo vya habari. Yaani nyinyi mmetupa kipaumbele, tumeapia mara 605. Hizi ni zile ambazo tumeweza kuziona. Lakini pia vyombo vya habari takriban 50 vimekuwa vikialikwa katika ile mikutano yetu ambayo tunaalika waandishi wa habari. Hii ni mafanikio makubwa. Huko nyuma tulikuwa tunaita angalau 30 kutokana na uchache wa nauli ambazo tunaweza tukawapa. Tunajua ni pesa ndogo sana tunayowapa ukilinganisha na matokeo tunaweza kuyapata. Lakini huo huo uchache basi tumekuwa tukiongezeka ongezeka, sasa hivi angalau tunaweza tukasema tunaalika vyombo takriban 50. Ili kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, tumeweza pia kuanzisha vilabu 56 katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Hivi vilabu ni vile vilabu tunaita school clubs. Lengo ni kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunazitoa, pamoja kwamba tunatoa kwenye vyombo vya habari, wale ndugu zetu watoto wa shule ambao muda wote wanakuwa na ratiba tofauti, wanapataje taarifa? Kwa hiyo tumekuwa na mikakati ya kuwafikia kule, kuanzisha klabu ili mara kwa mara waweze wanapokuwa na zile program za kukutana na wenyewe kwa wenyewe waweze kujipa ufahamu juu ya kazi za udhibiti, lakini pia waweze kufikisha huo ujumbe. Wamekuwa ni mabalozi wazuri kwenye jamii. Lakini pia tuna Instagram, tuna Facebook, tuna X. Hizo zote ni akaunti ambazo tuko nazo ndani ya TMDA. Tuna toll free number ambayo imekuwa ni maarufu sana. Tunawashukuru wadau wamekuwa wakiwasiliana na sisi kutupa taarifa ambazo zingine zimesaidia hata kuwabaini wale ambao wanaenda kinyume na sheria. TMDA tulipata kuwa washindi katika ile kategori ya mahusiano na vyombo vya habari. Kumbe mnaona ule ni ushindi, nyinyi ndio mlio tu rate. TMDA tukawa wa kwanza kati ya taasisi zote, sio taasisi tu, yani na private sector nchi nzima, mahusiano ya TMDA na vyombo vya habari. Kumbe ni nyinyi ambao ndio mmetuleta. Kwa hiyo tunaendelea kualika muwe mnapiga kura katika kuhakikisha kwamba na sisi tunasogea.
Afya bora kwanza na TMDA.
Kwa watoa mada wote, swala la matangazo kuhusu hii bidhaa ambazo ni hazihitajiki limezungumzwa karibu na wote, na zaidi tumeelekezwa media kuhusu kufanya hii kazi ya kutangaza bidhaa zisizo stahili. Sasa nitaka tu kupata ufafanuzi au kueleweshwa kuhusu mchakato huu wa utangazaji wa bidhaa. Je, TMDA haina kanuni au sheria ambazo zinambana mtangazaji yeyote kabla hajapeleka tangazo lake mahali popote, iwe kwenye media, social media au mainstream media?
Kuhusu kutumia bidhaa bandia, tunatumia unasema karibu bilioni 2 pointi kama mbili hivi zinapotea pesa kwa sababu ya bidhaa bandia. Sasa nataka kujua hizi bilioni 2 zinapotea kwa sababu gani hasa? Kwamba tunanunua bidhaa, yani sijapata picha vizuri pale, zinapotea vipi hasa?
Eneo jingine ambalo sasa nafikiri ni kama ushauri kwa TMDA hasa kwenye matangazo ya social media. Sheria inataka watangazaji wakate vibali au waje TMDA ndo mruhusu waende wakatangaze, lakini tunaona ya kwamba sasa hivi mimi nina dawa yangu pawa nzuri ambayo itakwenda kwa ajili ya nguvu za kiume inakwenda huko. Labda pamoja na hayo mkakati ambao tuko hapa, lakini sijui mkakati mwingine zaidi ambao mnaweza kuuchukua namna ya kukabiliana na hali hii. Unaona, sisi tupo tutatumia kalamu, lakini na la mwisho, ukaguzi wa kubaini dawa bandia au ambazo hazikidhi vigezo mnazifanya kila baada ya muda gani?
Tumetoa taarifa tarehe 9 Mei, sijajua kama mmeiona, ya matokeo ya uchunguzi ambayo tumekamilisha tukathibitisha kwamba hamna, ndio dawa zinatumika sasa hivi. Kwa tulipopokea taarifa kama hii, ilikuwa ni lazima kwanza tuzuie matumizi, tuchukue sampuli, tupime.
Na sisi tuone kwamba kupitia maabara zetu, je, kweli hizo kemikali zipo kwenye hizo dawa? Kwa hiyo kazi tumeimaliza na tumegundua kwamba hizo kemikali hazipo. Wenzetu wa Kenya pia wamepima na wao wamegundua kwamba hizo kemikali hazipo. Kwa hiyo kuna taratibu tunazifanya ndani ya hizi taasisi kuweza kuelimishana tu vizuri namna ya upimaji na nini. Lakini kwa maana ya usalama wa hiyo dawa ya Benylin sasa hivi uko salama na wananchi waendelee kuitumia. Na tumetoa pia taarifa kwa umma kwamba hiyo dawa haina shida, iendelee kutumika. Na actually jana pia wameleta tena consignment nyingine kuingizwa nchini, tumetoa kibali ili ziendelee kutumika kwa sababu ni dawa nzuri. Na katika masuala ya usalama wa dawa huwa kuna risk and benefit. Dawa inamsaidia mtu, madhara yapo ndio, lakini kikubwa ni faida ya ile dawa kuitumia pale unapopata ugonjwa. Tumekuwa tukiwaandikia barua vyombo vya habari mbalimbali pale ambapo tunabaini kuna tangazo labda limetolewa bila kuwa na kibali cha TMDA. Najua wengi wa Clouds tushawaandikia, ITV huko nyuma, wengi wapo na redio mbalimbali. Na kwa kweli mmekuwa mkitupa ushirikiano. Wengi ni kweli kibiashara, unakuta mtu ambaye anataka kutoa tangazo lake ana approach chombo cha habari, chombo cha habari nacho hakina taarifa kwamba kibali kimetolewa na TMDA, kwa sababu za kibiashara inatoa tangazo. Kikubwa hapa, dawa zote ambazo zinatolewa kwa cheti cha daktari hazitangazwi, haziruhusiwi kwa mujibu wa kanuni, zipo na sheria ipo. Dawa zote zinaitwa prescription only medicines au dawa ambazo zinatolewa kwa cheti cha daktari haziruhusiwi kutangazwa na mtu yoyote, sio chombo cha habari, sio nani, haziruhusiwi. Zinazotangazwa ni zile tunaziita over the counter au general sale paracetamol hizi ambazo usalama wake hata mtu akitumia kwa kiwango gani haziwezi kumdhuru sana. Tumeweka hiyo category. Kwa kuna ambazo zinaruhusiwa kutangazwa ila kwa hicho kibali ambacho nimekizungumzia. Ila ukisema nataka kutangaza matumizi ya antibiotic huwezi kupata kibali kwa sababu ni lazima, haziruhusiwi kutangazwa. Kwa sababu tiba sio ya kutangaza. Lazima unaumwa, upimwe, uonekane kweli unaumwa, upewe dawa sahihi ukaitumie kimya, wala uhitaji kumwambia mtu kwamba mimi leo nimekunywa antibiotic imenitibu au vipi. Ni kweli kuna matangazo ya dawa za mitishamba, kuna hizi dawa za kienyeji zinatangazwa tangazwa sana hizi kwenye social media na maeneo mengine. Zile ni dawa za asili. Sasa zile ziko nje ya wigo wa mamlaka ya TMDA. Zile zinasimamiwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kwa mujibu wa sheria ya Tiba Asili na Tiba Mbadala ya 2002. Ndio ambayo inadhibiti matangazo ya aina hiyo. Kwa hiyo yale yakitoka, sisi wanaohusika ni watu wa Baraza la Tiba Asili, wako chini ya Wizara ya Afya. Kwa TMDA tunakuwa hatuingii huko kwa sababu liko nje ya mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo ni jukumu la baraza kuweza kufuatilia na kuona kama kuna vibali vya baraza ili kuruhusu hao ambao wanatoa matangazo ya dawa za asili kupitia media mbalimbali. Kwa hiyo ningependa pia kulifafanua hilo iweze kukaa vizuri. Lakini nafahamu siku hizi kipindi cha karibuni kidogo uelewa umekuwepo hasa kwa vyombo vya habari kwa kushirikishana hivi. Tumekuwa mara nyingi tunaona kwamba kama mtu akitaka akiletewa tangazo ambalo chombo cha habari hakina kibali cha TMDA ambacho imekiona, wanatu contact, tunawaambia, na tushashirikisha pia TCRA, pia wanafahamu, na imekuwa ikisaidia pia kuelimisha jamii. Ni kweli kama mkakati kwa maana ya mamlaka tunafanyaje kudhibiti, ni kazi ambayo lazima tuifanye, natakiwa tu na sisi tujiongeze namna ya kuweza kulikabili. Uzuri tu kama nilivyosema, mengi ni ya dawa za asili, mengi sio dawa hizi ambazo tunazifahamu wote, hizi ni machache sana natamani ambayo kuyadhibiti pia ni rahisi, lakini ni eneo ambalo ni lazima tuweze kuliwekea mkakati vizuri ili kuweza kuzuia matumizi yake, na kwa sababu social media ni chombo, ni kitu kizuri, ingawa pia kina madhara kama ambavyo alisema mhariri mmoja.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo kikao kazi chetu ambacho tumekaa na wahariri pamoja na waandishi wa habari kutoka katika mikoa ya Dodoma, Iringa na Singida ndivyo ambavyo kilienda. Ama hakika umefaidika na umeona ni namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha yale ambayo yanatekelezwa basi jamii, wadau wanaweza kuyajua, ili na wao wanaposhirikiana na mamlaka wajue wanafanya haya yote kwa lengo la kulinda afya ya jamii. Baada ya kupata mada, baada ya kuona kikao kazi hicho kilivyoendeshwa, lakini pia wadau walikuwa na yao ya kusema kufuatia kile ambacho wamekipata katika kikao kazi hiki. Endelea kuwa nami tuwasikilize kwa pamoja.
Kama kuna mambo nimejifunza na kukumbuka vizuri ni namna ambavyo vyombo vya habari Tunao wajibu kama sehemu ya dhima yetu ya kujua kwamba yako mambo ambayo wakati mwingine tukiyatolea matangazo kwa mfano, au tukiyaandika na kuyaripoti, na kama yanakwenda kinyume cha dhima na wajibu wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba, yanaweza kuhatarisha.
Pamoja na hayo pia tumejengewa uwezo waandishi wa habari namna ya kuripoti taarifa, kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na vifaa tiba kwenye jamii ili kuepukana na kuleta taharuki.
Tunajua wajibu wa mwanahabari ni kama watchdog. Sasa kama mbwa mlinzi ambayo tunatakiwa tuilinde jamii, ni muhimu kwanza tuelewe kwa ufanisi hasa kwamba ni madhara gani ambayo yanaweza yakaiathiri jamii hasa kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa pamoja na vifaa tiba.
Tumezungukwa na watumiaji wa madawa. Bahati njema nimeona kwamba udhibiti wa dawa kwa Tanzania ni 99%. Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika kwamba tuko salama zaidi kuliko wenzetu wanaotuzunguka duniani.
Wahakikishe sasa wanapambana kuhakikisha hizi kanuni zinabadilika kwa kushirikiana na Wizara Mama ya Afya, waangalie namna gani tutaweka sheria na kanuni ambazo zitaweza kwenda kubana sasa wale watangazaji ambao wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza vitu ambavyo vinaweza vikapotosha watu, vinaweza zikasababisha dawa zikawaharibia watu, zikawaumiza bila sababu za msingi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, ni imani yangu umewasikia wadau muhimu kabisa yale ambao wameyapata, namna gani wamejipanga kwenda kutekeleza katika kuhakikisha jamii ya Tanzania inapata ujumbe mahususi ambao umetolewa na TMDA. Lakini kumbuka katika tukio hili kuliambatana pia na zoezi la kutoa tuzo maalum kwa waandishi ambao wamefanya vizuri au ambao wameripoti mara kwa mara kuhusu masuala mazima ya udhibiti. Ndivyo ambavyo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imekuwa siku zote ikitambua michango ya wadau muhimu. Hivyo basi katika kikao kazi hiki basi wale waandishi, na tunaongelea waandishi watano, walifanikiwa kupata tuzo muhimu sana ambazo zinatambua mchango wao katika kuhabarisha jamii kuhusiana na masuala ya udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hivi ndivyo tunahitimisha kwa siku ya leo kipindi chetu cha TMDA na jamii. Na kushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ambapo ninahitimisha kipindi hiki. Na kualika ukiwa na maswali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia nambari ya bure kabisa ambayo TMDA imeshailipia, nayo ni nambari 0800 110084. Kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza, nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.